Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuwa na umoja na ushirikiano. Nimefurahi sana leo kikao chetu kimesheheni wa viongozi karibu wote wa vyama vya siasa ambao nawaona kwamba ni viongozi muhimu sana. Tunapata mjadala mzuri, tunapata changamoto za uchangiaji wa kuleta ufanisi, tunayapata mengi sana kutoka kwenu, lakini vile vile viongozi wetu wa madhehebu ya dini mmekuja hapa kwa kweli ushauri wenu tunaupokea, na kwa namna moja ama nyingine tukishatoka hapa tunajipanga vizuri zaidi kwa ajili ya maendeleo ya shughuli zetu. Bado naendelea kusisitiza ofisi zetu ziendelee kutoa huduma zilizo bora, huduma zinazotukuka, ili wananchi wetu waweze kuendelea kuwa wanaridhika na huduma ambazo zinatolewa na serikali. Kwa kipindi hiki cha mvua, kila mmoja awe na tahadhari. Tulinde watoto wetu katika kipindi hiki. Maji yanakuja sio kwa kutoa ripoti. Maji yanaweza yakaja katika utaratibu wote. Wenzetu wa Hanang kule maji yamekuja wakiwa kwenye mazingira ambayo hawakuwa na tahadhari ya kuchukua. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi sana watoto, na hasa katika kipindi hiki ambacho sasa wamefunga likizo, watakuwepo nyumbani, watoto wa rika zote, tujitahidi sana kuwa na uhakika wa kuwalinda. Niwaombe sana viongozi wetu wa madhehebu ya dini, yale mambo mtambuka, mambo ambayo mnaweza mkayazungumza kwenye makundi ambayo nyinyi mnayaongoza, tusaidieni huko ya tahadhari kwa kipindi hiki cha mvua, lakini tahadhari kwa magonjwa, lakini vile vile tuendelee kusisitiza swala la umoja na amani na utulivu katika maeneo yetu. Yamezungumzwa mambo ya maeneo ambayo si rafiki sana. Naendelea kusisitiza swala la uadilifu na ulindaji wa maadili ya sisi Wanabukombe, na hasa maadili yetu ya Kitanzania. Tunaona maeneo ya Dar es Salaam huko wamekwenda kuvunja madanguro na nini. Sisi hapa hatujawa na maeneo rasmi yanaitwa maeneo ya madanguro, lakini kama kuna biashara za kishenzi za kipumbavu, biashara chafu za namna zinaenezwa katika maeneo yetu, naelekeza tu vyombo vinavyohusika viendelee kuchukua hatua ambazo zinaweza zikatufikisha mahali tukaendelea kuwa na hali yetu ya kuheshimika wilaya yetu ya Bukombe. Na takwimu zetu za ukimwi zimeanza kuwa zinashuka kwa taarifa tulizozipata katika maadhimisho ya kipindi kilichopita. Sasa tusingependa mambo ya namna yaanze kujitokeza alafu tuanze kuwa tunapandisha viwango vya ukimwi katika maeneo yetu bila sababu za msingi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kipindi hiki cha mvua tujiepushe na magonjwa ya mlipuko ambayo yanaweza yakajitokeza kama ambavyo hatuchukui tahadhari. Kwa hiyo nasisitiza sana swala la usafi. Usafi maeneo ya masoko ambayo tumeshatolea maelekezo. Usafi wa maeneo ya masoko, maeneo ya kutolea huduma, maeneo ya hospitali, zahanati na vituo vya afya na kadhalika. Barabara zetu, misingi yetu iweze kuendelea kuimarishwa ili maji basi yapite kwenye.